Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Napatikana kwa nambari za simu 0715303135. Na leo tunaenda kuangazia hadithi ya 14. Mungu anajaribu imani ya Ibrahimu. Karibu. Je, unaweza kuona Ibrahimu anafanya nini hapa? Ana kisu, ni kama anataka kumuua mwanawe. Je, kwa nini afanye hivyo? Wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Na tuone kwanza namna Ibrahimu na Sara walivyopata mwana wao. Kumbuka Mungu aliwaahidi kwamba wangezaa mwana, lakini lilikuwa jambo gumu kwa sababu Ibrahimu na Sara walikuwa wazee sana. Lakini Ibrahimu aliamini kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote lililokuwa gumu. Basi jambo gani lilitokea? Mungu alipokwisha kutoa ahadi yake, mwaka mzima ukapita. Ndipo Ibrahimu alipokuwa mwenye miaka 100 na Sara miaka 90, wakazaa mtoto wa kiume jina lake Isaka. Mungu alikuwa ametimiza ahadi yake. Lakini Isaka alipokuwa mtu mzima, Yehova alijaribu imani ya Ibrahimu, akasema, mchukue mwana wako Isaka, uende kwenye mlima ambao nitakuonesha, ukamuue huko mwana wako umtoe dhabihu. Lakini kumbuka, Mungu alikuwa ameahidi kwamba watoto wa Ibrahimu wangekaa Kanaani. Ingekuwa namna gani kama Isaka angekufa? Ibrahimu hakufahamu hilo, lakini alimtii Mungu. Alipofika kwenye mlima, Ibrahimu alimfunga Isaka na kumweka juu ya madhabahu aliyojenga. Lakini alipotaka kumuua Isaka, malaika wa Mungu alitoa sauti kubwa, Ibrahimu, usimuumize mtoto wako kumfanya lolote. Sasa najua kwamba unaniamini kwa sababu hukuninyima mwana wako, japo ulikuwa naye mmoja pekee. Lo, Ibrahimu alimwamini Mungu sana. Aliamini kwamba hakuna jambo gumu kwa Yehova, hata ingemfufua Isaka katika wafu. Lakini Mungu hakutaka Ibrahimu amuue Isaka. Basi Mungu aliongoza kondoo akamatwe na miti midogo iliyokuwa karibu. Kisha akamwambia Ibrahimu amtoe kondoo huyo awe dhabihu mahali pa mwana wake. Na tuone katika kitabu kile takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo 21 aya ya kwanza hadi ya 7, nayo inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwanaye aliyezaliwa, ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Lakini pia tukirejea katika kitabu cha Mwanzo 22 katika aya ya kwanza hadi ya 8, nayo inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, ewe Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, yani Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda zake, akachukua vijana wake wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nanyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana wangu tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana wa kondoo kwa hii sadaka. Basi wakaenda wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Mungu akamwita kutoka huko mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda kumtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, aseme Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu umetii sauti yangu. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii nzuri ya 14, Mungu alipoijaribu imani ya Ibrahimu. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi nyingi katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son, napatikana kwa nambari za simu 0715303135. Mpaka wakati mwingine katika kitabu takatifu cha Biblia. Asante.